Na pembe zilizo mbovu ama pembe zilizo ovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu iliyo kinyume na pembe zilizo mbovu. Utaelewa kile ninaongea na ujue ya kwamba tunaishi maisha ambayo tunastahili kuwa na ufahamu, kwa sababu shetani naye anaishi ili kugandamiza watu, na lengo la kutugandamiza ni kwa sababu hataki tuishi maisha yale Mungu alitaka. Anataka tuishi maisha yale ambaye yeye amekusudia tuishi. But tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu ni Mungu wa mipangilio. Ninaposema kuhusu pembe, tunaelewa ya kwamba pembe katika ulimwengu wa kiroho ama ulimwengu wa kiroho, naweza kusema ulimwengu wa kiroho unaelewa ni nini? Ani mambo ya rohoni. Pembe inasimamia ya kwamba mamlaka, inasimamia mamlaka. Na elewa ya kwamba mamlaka yanaweza kuwa mazuri ama mamlaka yanaweza kuwa mabaya. Na pia naposema pembe inasimamia silaha. Na ninaposema silaha, silaha inaweza kuwa ya vita, silaha ya kujikinga ama silaha kama ulinzi. Na ndiyo maana ulimwengu wa kimwili tunaweza kuwa na wanyama. Kwa mfano, kuna wafugaji hapa wa ng'ombe, si ni kweli? Kuna watu tuko na ng'ombe kwetu, kuna watu tuko na mbuzi. Wale mbuzi wako na pembe na ng'ombe ako na pembe. Na ng'ombe akiwa na pembe huwa ni ya kujitetea wakati wa vita. Na ndiyo maana ukitokea anaweza akakupiga na pembe. Mbuzi anaweza akakupiga na pembe. Na tukienda kwa misitu kuna wanyama wanaitwa kama nyati. Nyati ako na pembe. Pembe ile si ya maridadi tu, pembe ile ni ya vita. Na ndio maana hata simba akimkaribia pembe anaiogopa kwa sababu ni silaha kwa maisha yake. Tunaenda tunampata kama nyati, kifaru. Kifaru tunaona pia akiwa na pembe moja na nyingine kadogo. Si maridadi yale, ni silaha inalinda maisha yake. Na wako wanyama tofauti tofauti pia wako na pembe. Na hao wanyama pembe ile inasimamia silaha. So Mungu ameweka ile pembe kwa sababu ya kuwalinda, kwa sababu ya kupigana na adui yake. Sasa tunaposema pembe, tunamaanisha kwamba ziko pembe nzuri katika ulimwengu wa kiroho na ziko pembe mbaya katika ulimwengu wa kiroho. Na shetani katika ulimwengu anatumiaga pia pembe kuweza kushinda mwanadamu, kuweza kufinyilia maisha ya mwanadamu na kuweza kutawanya maisha ya mwanadamu. Sasa Biblia inasemaje katika kitabu cha Zaburi mlango wa 75 mstari wa 10? Zaburi mlango wa 5 mstari wa 10. Tuende polepole hapo ndipo utanielewa kwa nini pasa leo ametuletea somo linaitwa pembe. Haleluya. Na utaona kwa nini maisha mengine tunaishi ya kudhulumika. Zaburi mlango wa 75 mstari wa 10, maandiko inasema hivi: pembe zote za waasi haki nitazikata, na pembe za mwenye haki zitainuka. Haleluya. Pembe zote za waasi, Biblia inasema, Mungu anasema atazikata, na pembe ya mwenye haki itainuka. Leo nimetangulia kusema pembe ni silaha, pembe ni ulinzi, na pia pembe inaweza ikatumika kuwa adui. Sasa anaposema pembe za adui ama pembe za waasi, Mungu atazikata, na pembe ya mwenye haki itainuka. Haleluya. Sasa nataka uelewe ya kwamba maisha ya mwanadamu anapoishi katika haki, Mungu anainua pembe yake. Na maisha ya mwanadamu anapoishi katika uasi, Mungu anakata pembe yake. Na ndio maana nimekuja kutangaza kwa njia ya kinabii, kila pembe zilizoinuliwa na ya juu, pembe za magonjwa zitakatwa, Pembe za wachawi zitakatwa. Pembe za kimila zitakatwa. Pembe za kaya zitakatwa. Sema amina ya juu. Haleluya. Praise the Lord. Kila pembe, nasema kila pembe, maana tukitoka hapa wale wote wanarogaga kanisa kama hawatatubu, Mungu awasamehe. Nilienda kuhubiri crusade Watamu. Roho wa Mungu akanifunulia wakati nikiwa kwa crusade. Akaniambia kuna mzee mahali fulani ameketi, anavaaga kikoi cha brown. Kikoi. Lakini huyo mzee ametesa watu wengi, alikuwa kama pembe. Hakuna watoto wanasoma, watu wanaishi kwa magonjwa, usiku wananyongwa, usiku wanalala na mapepo. Lakini Mungu ananiambia nimwambie before crusade tutakapomalizia Jumapili, kama hata tubu maisha yake yataondoka. Yule mzee akawa kule akasema, yule kijana anasema nini? Wakati ule nilikuwa bado mdogo sana, sio kama hivi nina ndevu. Wakati huo sikuwa na kandevu. So nikamaliza crusade Jumapili na nikasema sasa mzee, kwa sababu haukukuja, sasa Mungu anakuja kwako. Tukaondoka. Haikumaliza siku tatu, yule mzee akafariki. Sasa ninavyosema kaburi lake lilisahaulika kwa sababu pembe za waasi zitakatwa. Umenielewa? Lakini huu ujumbe nilikoko naomba usiku wa jana, Roho Mtakatifu akaniambia enda uangushe pembe za waasi katika mji ule. Mimi sijui Kwale, lakini Roho Mtakatifu akanifunulia kuna maroho zinatawala kama pembe kufinyilia watu wasitumikie Mungu. Kuna maroho zinafinyilia watu kama pembe wasiweze kuinuka. Na zile zimefanywa na watu waliofanya maagano ya kale. Walifanya vitu tambiko wasipende watu kumtafuta Mungu. Na ndio maana wametesa jamii, wametesa familia, wametawanya hata ndoa, wametawanya maisha yaliyokuwa na tumaini. Baada ya mkutano huu, wale ambaye haujaolewa utaolewa. Baada ya mkutano huu, wale ambao hamna kazi mtapata kazi. Baada ya mkutano huu, wale mnaishi kwa magonjwa mtapona. Baada ya mkutano huu, wale ambao mnaishi kwa madeni yataisha. Maana kila pembe za waasi zitaanguka, kila pembe za magonjwa zitakatwa, kila pembe za kufilisika zitaanguka. Bwana atainua pembe za mwenye haki zitaanza kutawala. Kama unaamini haya maneno yawe katika nyumba yako, watoto wenu watasoma na watakuwa watu wakubwa. Familia zenu zitakuwa na utamana. Hakutakuwa watu wa kufa mapema. Watu wataishi maisha ambayo yaliyo na ladha na yaliyo na maisha marefu. Haleluya. Sasa sikia kitabu cha Zakaria. Sina mambo mingi, lakini Mungu atakuwa mwingi. Zakaria mlango wa kwanza mstari wa 18. Zakaria mlango wa kwanza mstari wa 18. May Mungu atupatie neema. 18. Nami nikainua macho yangu nikaona, tazama, pembe nne. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akanijibu, hizi ni pembe zinazowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Ndipo akauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi. Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizo wafanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu ainuaye kichwa chake, lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda ili kuwatawanya watu wake. Sema amina.
Sikia maandiko anasema, Zakaria akaona maono, akaona pembe nne zimeinuka. Akamuuliza Mungu, hizi pembe ninazoona ni za nini? Mungu akamwambia katika maono ya kwamba hizi pembe ni zile zimeinuliwa. Lengo la zile pembe ni za kutawanya watu. Haleluya. Pembe inaweza ikainuliwa katika familia ikatawanya amani. Familia ikaishi katika ugomvi kwa sababu ya pembe. Pembe zinaweza zikainuliwa katika jamii, familia ikaishi katika magonjwa. Familia ikaishi katika maisha ya watu kufa mapema kabla ya wakati wao. Pembe inaweza ikainuliwa katika familia, mkaishi kwa madeni, watoto wasisome, watoto wakapata mimba kabla ya wakati wao. Ni pembe ya uharibifu. Sasa maandiko yanasema akaona pembe katika maono, akauliza hizi pembe ni zina nini? Akaambiwa zimeinuliwa, lengo lake kutawanya kile ambacho kimekusanya. Ndio maana unaweza ukakusanya pesa, lakini wakati imeingia kwa mikono yako ikatawanyika, hujui imeisha vipi. Kile ulichopanga kufanya usifanye. Unaweza, niliombea familia ambaye mpaka sasa ni mshirika huyo mama. Alikuwa kwa mama wa Methodist. Alikuwa anaishi Methodist. Yeye alizaliwa Methodist, akasomea akaolewa Methodist miaka yake yote. Siku moja akaja kwa ibada ya mchana tu kawaida. Yule mama alipokuja, Roho wa Mungu akanifunulia. Akaniambia, mama, naona hakuna amani katika familia na mmeishi kwa miaka mingi. Akaniambia, akaanza kulia. Akasema, pastor, nani amekwambia? Nikamwambia Roho Mungu ananiambia, lakini kuanzia leo amani itakuwepo. Yule mama Mungu alimsaidia, ako na watoto, mume wake alifariki, lakini ako na watoto wana kazi, mmoja polisi, mmoja headmaster, mmoja sasa hata ni mkubwa katika kaunti. Haleluya. Lakini kila Disemba wakija kwa sikukuu, wanakutana kwa boma ya kwao. Wanakuja tarehe 24 ili washerekee sikukuu. Lakini ikifika tarehe 25 siku ya Krismasi, kila mtu anatawanyika wakiwa wamekasirika, anaenda kwao. Na wametoka mijini kuja bara ama kuja katika boma kusherekea, lakini hawasherekei. Wanaenda kabla sikukuu haijamalizika. Kila asubuhi ikifika tarehe 25 kila mtu anaondoka. Wanaenda wapi? Wanaenda nyumbani. Haleluya. Kila mtu anarudi kwao. Walikuja kusherekea, lakini pembe ziliinuliwa. Lengo lake nini? Kuwatawanya. Mama aliishi miaka yote hana amani. Akawa anauliza, kwani kuna shida gani? Ni nini inasababisha watoto wangu hawapatani? Yaani kunatokea kitu kimoja tu, kila mtu anakasirika, wanaanza kugombana na kila mtu anachukua virago anaenda. Mama nilipomwambia kuanzia leo amani itakuwa, mpaka leo miaka 8 Krismasi wanakula wakiwa na amani. Pembe iliyokuwa inatawanya amani katika familia, Mungu akaiangusha. Pembe iliyokuwa haina umoja, Mungu akaiangusha. Na ninaposema mmoja wa huyo binti, mmoja wa mtoto wake alikuwa ameoa na Mungu akamjalia anataka kupata ujauzito, akataka kujifungua akiwa Voi. Mtoto aliye tumboni akafungika na ile placenta, ule unaitwaje kwa Kiswahili? Kizazi. Ile kitovu kikamfunga shingo. Wakati mama ana push, shingo ikawa inamnyonga mtoto akiwa kwa tumbo. Mama akaandika message akasema mtoto anataka kukufa na bado itabidi afanyiwe operation. Akasema hatafanyiwa operation. Tunyoshe mkono akiwa Voi. Tukasema hiyo mauti tumeifunga. Tulipomaliza amen, kitu cha kushangaza ile ninio ikajifungua kwa tumbo na mtoto akatoka. Nasema nini? Pembe zilizoinuliwa katika familia za kuleta mauti mapema. Maana lengo la shetani ni uharibifu. Na ndio maana Zakaria akaona pembe, akauliza, je, zina maana gani? Akaambiwa zimekuja ili ziweze kutawanya, zihakikishe jamii isiwe na amani, jamii wasiweze kufanikiwa, chochote wanachopanga kinatawanyika.
Kile ambacho wamepanga kinasambaratika. Na ndio maana uponyaji umetawanywa, amani imetawanywa, ndoa zimetawanywa, familia zimetawanywa, masomo yametawanywa, watu waliokuwa na ndoto kubwa zinatawanywa. Juzi ibada hata nashuhudia wa ushuhuda, hata msichana huyo amekuja, huyo mama alikuwa kwa nyumba, ameolewa na mume wake vizuri. Alipoolewa akaenda akafanywa operation, akaambiwa hata ana uzao katika tumbo, ninio zile uvimbe. Alipofanywa katika tumbo, daktari sijui alifanyaje, akaharibu mishipa ya tumbo. So akiingia kwa zile hali zake za wamama, damu inatoka na kitovu. So anajifunga zile ninio za wamama zile, saitwa sijui mpate kwa kitovu. Kwa miaka 7 damu inatoka na kitovu. Alipokuja juzi Tuesday tu kwa kanisa, akaniambia, Pastor, mimi natoa damu na kitovu kwa miaka 7. Hata hali zangu za wamama huo ninatoa na kitovu. Hata nimekuja kutoka wapi? Ilikoko ni wapi? Lamu. Tana River, ya Gariseni. Nikuje kwa daktari, walisema nitolewe hiyo kizazi, ndio hiyo damu isiwahi toka tena. Yale mayai yakishatolewa na kizazi, sasa damu haitatoka tena. So nimekuja kufanya booking ili ni lini nitapasuliwa. Nikamwambia upasuliwi, unapona leo leo. Baada ya maombi damu ikasimama, shimo likazibika. Akasema nimehama Gariseni, nimerudi Kilifi. Sasa tumemwacha kanisani, hata picha zake ziko pale. Kitovu akipiga kikiwa kinatoka damu, na kitovu baada ya maombi kimekauka, shimo limezibika. Pembe ya magonjwa imeinuliwa katika familia. Pembe inaweza kuinuliwa katika kanisa, kanisa liendelee. Kila mnapoomba watu wakiongezeka wanatawanyika, ni pembe. Hiyo pembe tunaikata leo. Mtabomoa, mtaongeza hapa. Nasema mtapanuka hapa. Na kila pembe imezuia kuingia watu hapa itakatika. Kuna majira tutakuja tunakuta vijana na wazee wamejaa na wamama. Kwa maana ile pembe iliyozuilia watu kuja kanisani itakatika. Haleluya. Haleluya. Na wewe andika tu, andika hayo maneno. Andika tu useme pasa amesema wazee watakuja kwa kanisa na utawaona. Nasema uandike tu. Kwa sababu naamini si mimi ninayeongea, ni Roho Mtakatifu ndani yangu. Sasa maandiko yanasema zile pembe ziliinuliwa kwa kutawanywa. Akaona wafua chuma wanakuja. Akauliza, na hawa ni kina nani wanakuja? Akasema hawa ni wale wanakuja kuziangusha zile pembe, maana ziko pale kutawanya na kufinyilia. Ukitaka kuinuka kidogo unafinyiliwa. Ukiona hata shamba litaka kupata mimea linafinyiliwa. Mtu akitaka kupata kazi anafinyiliwa. Mtu akitaka kuolewa anafinyiliwa. Tuliombea mama mmoja, huyu mama alikoko anafinyiliwa kuolewa. Anapata mchumba, wanapanga mipango ya harusi. Wananunua dera ya harusi ile ninio, gauni ya harusi, viatu, suti, tai, kila kitu. Inabakia wiki moja harusi ikafanywe. Alafu yule mchumba wake wa kiume anapata ajali anakufa. Akakaa mwaka mzima, hata mwingine wakafanya shopping ya kila kitu. Ikabakia wiki moja, mchumba wake akapata ajali akafa. Mama akasema siolewi tena, nimechoka, maana hii ni aibu. Akaja kwa ibada tu. Sasa hivi ninavyoongea ako na watoto watatu na ameolewa katika ndoa. Nasema nini? Pembe za kufinyilia watu ili wasiweze kuishi yale maisha Mungu ametaka. Siuamini Mungu ukitoka hapa maisha yako yatakuwa ya baraka. Siuamini Mungu ukitoka hapa mchana wa leo jamii yako itakuwa ya baraka. Kile uliaminia watoto wako watafika mahali huko. Kama ni wakusafiri nje wataenda. Kama ni kuwa wahubiri watakukuna, Mungu atainua hata wahubiri hapa. Nakwambia Mungu atainua hata wahubiri hapa. Watatumikia Mungu na nguvu nyingi. Na kila miungu inayotawala katika maeneo haya leo tunaikata. Pembe zao tunaziharibu katika jina la Yesu. Zitaanguka. Hata saa hizi zinaanguka.
Saizi inaanguka. Wewe utasikia habari tu. Ni wapi tulifanya crusade juzi? Makao. Makao kumezungukwa na wachawi wengi sana. Umesikia historia ya Makao vile kumekaa? Wanasema wanalala vizuri. Na walikuwa wananyongwanga. Wananyongwa usiku, hakuna kulala. Tukasema hakuna mchawi ataishi kunyonga watu tena. Naamini Mungu leo pembe zinaanguka. Si nimekwambia sina mambo mingi, nimekuja kukata pembe. Pembe za waovu zitaanguka. Pembe za wenye haki zitainuka. Na kwa sababu wewe ni mwenye haki, pembe yako itainuka. Jamii yako itainuka. Watoto wako watainuka. Familia yako itainuka. Kila chochote ulichoitanishwa nacho kitainuka. Kwa sababu wewe ni mwenye haki. Kwa sababu wewe ni mwenye baraka. Thank you.